Mtazamaji wa Global TV, kuna uwezekano mkubwa sana unaposikia biashara ya majeneza huwa unapata hofu na hisia tofauti tofauti, lakini kuna wataalamu ambao wao wanaifanya hii kazi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wanajamii, kwa sababu wote wangepata hofu na kuogopa, sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye angeweza kuhudumiwa hata kwenye kustiriwa wakati wa kwenda kuzikwa. Brother, mambo vipi?
Safi, niambie kaka.
Poa, nakuita nani?
Waniita Mgala.
Mgala, tumekuta kwenye hii ofisi ambapo mnatengeneza majeneza. Wewe hapa upo kwenye kitengo gani?
Niko kitengo cha mauzo.
Kitengo cha mauzo eh?
Naam.
Okay, kwenye mauzo kuna changamoto zipi ambazo mnakutana nazo?
Changamoto kwenye mauzo zipo kwamba mteja anaweza akaja kama leo akakwambia labda nataka sanduku ya 200,000, akakupa advance 100,000, ikawa imebaki shilingi 100,000. Kesho akaja na ndugu zake wakasema hii sanduku sisi ndugu yetu hawezi kuzikwa na sanduku ya namna hii. Kwa hiyo unalazimika kuwarudishia kile kiasi cha fedha au kukata kiasi kidogo kwa ajili ya risiti ile ambayo utakuwa uliandika.
Kwenye mauzo haya majeneza mmeyagawa katika bei zipi?
Kimsingi tuna level tofauti tofauti. Kwa mfano tuna jeneza shilingi 700,000, tuna jeneza 700,000, tuna jeneza 500,000, tuna jeneza 350,000, lakini pia kuna mwananchi shilingi 120,000.
Lakini haya majeneza pia nasikia mmeyacategorize kwa makabila, si ndio?
Kimsingi ni kweli kwamba tuna majeneza ya watani zangu Wachaga, mimi ni Mpare, kwa tuna majeneza ya watani zangu Wachaga, lakini tuna majeneza ya ndugu zetu ambao wao walienda shule mapema kidogo, Wahaya. Lakini pia tuna masanduku haya ya mwananchi, naweza kuita mwananchi masanduku hawa wa Masai wenyeji wetu hao.
Wenyeji wetu.
Naam.
Sasa tofauti ya jeneza la Mhaya na Mchaga ni nini?
Tofauti tu ya jeneza la Mhaya na Mchaga, hizi hazitofautiani sana, ila zinatofautiana tu kwenye bei, kwamba unajua Wahaya ni watu ambao wanapenda kitu kizuri, ni watu ambao wana matambo, ni watu ambao hata ukikutana na, kwa sababu wenyewe wanakuambia hakuna Mhaya mpangaji, kitu ambacho siamini hapa mjini. Naam.
Okay, kwa hiyo jeneza la Wahaya lenyewe linakuwa lina gharama kubwa kuliko la Mchaga.
Ya kuwa quality kidogo kuliko la Mchaga.
Wakati mnaandaa jeneza la Mchaga na jeneza la Mhaya, huwa mnatofautisha kwa kipi? Kwa material au kwa namna ambavyo linaonekana? Yaani mionekano inatofautiana au ni material ndio inatofautiana?
Haya ni majina tu. Tunaposema Muhaya, tunaposema Mchaga, tunaposema mwananchi, haya ni majina tu, lakini masanduku yote tunatengeneza kwa ubora mzuri, ila tu yale ya bei ya ghali ndio tunathubutu kuyaita ya Wahaya kwa sababu ni watu ambao wanapenda vitu vya high quality kidogo.
Ya Wahaya. Okay.
Naam.
Wamasai ni moja. Okay, kwa hiyo hii tunaweza tukasema ni biashara au ni huduma? Wewe unaiweka katika kundi lipi?
Kimsingi hii sio biashara, ni huduma.
Ni huduma.
Ni huduma.
Okay, tukushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, tunaenda kuiangalia sasa hayo majeneza ya Kichaga pamoja na Kihaya. Tukaone yana tofauti gani, kwa sababu ni makabila ambayo yana mvuto kiukweli wa kipekee hapa nchini Tanzania, na kuyaona kwake yanatupa nafasi pia ya wewe mwana Global TV kuona utofauti wa hayo majeneza na kwa namna yanavyotengenezwa. La Wachaga liko wapi?
Hili hapa ni moja ya majeneza ambayo mara kadhaa nimekuwa nikiwauzia Wachaga.
Hili ambalo linakuwa lina nini na nini?
Naam. Jeneza liko kama linavyoonekana kwamba lina kioo. Ni jeneza ambalo naweza kusema ni new model. Kwa Wachaga wanapenda sana majeneza meupe. Kwa hiyo mara kadhaa wamekuwa wakija ofisini wanahitaji kupata majeneza ya kala nyeupe. Kwa hiyo nimekuwa nikitengeneza majeneza ya kala nyeupe zaidi kwa ajili ya Wachaga.
Kwa ajili ya Wachaga.
Naam.
Hizi urembo huwa zina maana gani, au mnaweka chochote tu ambacho mnahisi kinaweza kikaingia kwenye thamani au kwenye mbao?
Urembo hizi, hakuna urembo ambao umetengenezwa physical kwa ajili ya majeneza. Hizi ni urembo ambazo unaweza ukaziona kwenye kabati, unaweza ukafanya kwenye ukaona kwenye furniture nyingine. Lakini mara kadhaa tumekuwa tukifanya hivi kwa sababu ina motivate mteja, anaweza kusema hivyo.
Okay. Na sasa hivi tumeona kuna, tutarudi kwenye hilo swali ambalo nataka nikuulize.
Naam. Naam.
La Wahaya ni lipi kati ya haya ambayo tunayaona huko sasa?
Wahaya kule kwao mchanga ule kidogo umekuwa kama kwa hiyo tunatengeneza masanduku ambayo kidogo yanafanana na kule kwao.
Okay.
Ukijaribu kuangalia rangi ya Wahaya na hii rangi hii sanduku kama zinaendana. Kwa hiyo hizi ndio sanduku hasa za Wahaya naweza
Ya brown brown hivi. Okay, lakini tunaona kwa muonekano wa nje naweza kusema kwamba la Wachaga ni zuri kuliko la Wahaya, yani kwa kuangalia labda kwa sababu hii ni rangi nyeupe inavutia macho sana.
Naam. Naam.
Ubora wa hili na lile jeupe ni nini?
Kama nilivyosema awali kwamba tunapishana kidogo kwenye bei. Hii inaweza kusema ni bei ghali kidogo kuliko ile ya Wachaga. Binafsi tu amekuvutia ile rangi, lakini hii sanduku ni bei iko juu kidogo kuliko ile pale.
Kutokana na material, kutokana na nini?
Ya kutokana na material na rangi pia.
Okay, mbao zake ni tofauti na rangi.
Yeah, rangi pia.
Okay.
Naam.
Basi mimi niwashukuru ndugu zangu Wahaya na Wachaga ambao wanamfanya brother hapa anaendelea kunawiri na kujenga shavu, kwa sababu bei mnazotoa Kuna uwezekano hatuombei wala tufurahii muwe mnakuja mara kwa mara kumuongesha, lakini pia mmekuwa ni sehemu ya yeye kukamilisha huduma yake, si ndio? Basi watazamaji wa Global TV, tutaendelea wakati mwingine na brother kuongea na kupiga story mbili tatu. Kwa wale waliopo Arusha, Mount Meru karibia na hospitali, ndipo ambapo huduma hizi pia zinatolewa. Na kwa sababu gani nimeamua kuleta karibu na hospitali?
Tunaleta karibu na hospitali ili kuwafanya wateja wetu wasikwazike sana, kwamba mtu akifia nyumbani ukimleta tu kwenye chumba cha kuhifadhia nje hapo utaona tumepaki hapa, so inakuwa ni rahisi sana kutupata.
Okay, nikushukuru sana. Naitwa Karumba wa Global TV.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.